Upo katika sehemu hatua tatu, manake ipo katika eneo la ground na kuna eneo la mashabiki sehemu ya grassland, na eneo jingine ni eneo la VIP ambao lipo katika asilimia nzuri mpaka sasa, na tunashirikiana na wizara kuhakikisha kazi inamaliza kwa wakati na mkandarasi yuko vizuri katika progress yake. Karibu Mheshimiwa Rais. Tunatembelea kuanzia maeneo ya nje alafu tutamalizia maeneo mkoa.
Sasa tunakwenda kutizama sehemu nyingine ambayo Mheshimiwa Rais anaonyeshwa, na hapa ni eneo ambalo kuna viwanja viwili. Uwanja wa Amani umetanuliwa, ziko sehemu mpya ambazo hapo ni Mheshimiwa Rais akizungumza na mkandarasi kwa ajili ya kuonyeshwa maeneo ambayo yamefanyiwa marekebisho na yameongezwa na eneo hili kuwa bora zaidi na la kuvutia kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Sayın Başkanım,
Mheshimiwa Rais.
şu anda Amani Stadyumu, burası açık futbol sahası, birinci etabı, burası ikinci etabı. Bu önümüzde olan yer açık basketbol ve voleybol sahası. Burası kantini, bu açık sahadaki kantin. Burada da başkanım yeni CAF Stadyumu'nun istediği şekilde yeni soyunma odalarının yapılması. Amani Stadyum'un şu anda bizim için %95 altyapısı bitmiştir başkanım. Sadece montaj işimiz var. Göreceğiniz gibi ona da montaja da başladık. Asfalta başlayabiliriz ama şu temellerin bitmesini bekliyoruz makinelerin zarar vermemesi için. Şu anda hiçbir problemimiz yok. Yani evet.
Mheshimiwa Rais naona ameongea mengi zaidi, anasema tu kwa kifupi kwamba zile sehemu za infrastructure zote 95% wamemaliza, na kuna kama hiki kiwanja cha hapa ni kiwanja cha mazoezi kile vya nje outdoor kimoja, na hiki cha pili, alafu
Burası açık basket ve voleybol alanı.
hapa kuna sehemu ya basket pamoja na volleyball court, hapa kantini,
Burası kantin. Burası da bu açık sahaların soyunma ve duş alma yeri.
hapa ni kwa watu sehemu za changing rooms pamoja na kuoga pamoja na vyoo.
Bütün bu alanın altyapısı tamamen bitti.
Wamemaliza nini zote karibu 95%, nishaongea.
Altyapısı hepsi bitti. Yangın boruları, sistemleri, yangın sulama sistemleri, bahçe sulama sistemleri, elektrik altyapıları tamamen stadyumun her tarafındaki bitmiştir.
Anasema nishamaliza katika system zote zile za fire pamoja na maji na kila kitu,
Elektrik, su, hepsi bitti.
umeme.
Yeni CAF sistemine göre değişikliklerimiz var.
Kuna mabadiliko ambayo inabidi wafanye kutokana na sheria za kafu ambao wameambiwa sasa hivi.
Daha önce bu stadyumun altında bir tane küçük fitness yapmıştık insanlar için.
Kulikuwa na ni ya uwanja huo
Ondan sonra
wamefanya iko
arkasında tamamını yarısını bayan fitness salonu olarak yapıyoruz.
nyuma ya huku wametengeneza kwa tu ambayo itakuwa moja kwa upande wa wanawake, nyingine kwa wanaume.
Yani stadımızda şu anda dünya havuzu hariç dünyadaki istenilen her türlü standartlar hakim.
Anasema ukiondoa swimming pool kwa ajili ya kuogelea duniani itakuwa ni uwanja ambao umekamilika kila kitu.
Yani orada judo var, basket var, voleybol var, handbol var kapalı salon alanlarında. Ondan sonra fitness alanlarımız var. Ondan sonra bütün stadın altlarındaki bütün ofisleri ve dükkanları da tamamladık. Yani her tarafında hem ofisler var hem de ön tarafta dükkanlar var.
Na wametengeneza kuna judo, kuna uwanja wa indoor wa volleyball, handball, alafu kutakuwa na maduka na ofisi yakiwa yamezunguka kwenye uwanja wote.
Handball, judo, voleybol, basket. Şimdi yeni bir projeye göre otoparktan dolayı işlerde biraz otopark genişletmesi yapıyoruz.
Kutokana na project mpya kuna ni kafu, inabidi waongeze parking area.
Ve ön tarafta da 26 tane dükkan yapıyoruz.
Upande wa mbele watatengeneza maduka ya outside kama 26.
Diyorlar. Oradan kapıya kadar. 26 tane dükkan yapıyoruz. 15 metrekare, 20 metrekare ve 40 metrekare olmak üzere.
Itakuwa mita za square 15, 20 pamoja na mita square 40.
15 metrekare, 20 metrekare ve 40 metrekare. İçeride de tanıtmaya devam edebilirim herhalde stadyum belki. Orada devam edeyim.
Naam, ni Mheshimiwa Rais huyo akiwa anakwenda kukagua eneo lingine ambapo tayari ameshakagua eneo la nje kuona viwanja ambavyo vitakuwa vinatumika, ni outdoor pitches ambazo zimetengenezwa ama zimeongezwa hapa kwenye dimba la Amani. Sasa kinachokwenda kufanyika ni Mheshimiwa Rais anaingia ndani kuangalia namna ambavyo mkandarasi huyu amefanya kazi iliyotukuka kunako dimba hili. Kabla halijamalizika kama halijaanza kutumika, amekuja kufanya ukaguzi na kuangalia wapi wamefikia na hatua gani imefikiwa kwa ajili ya uwanja huu kuwa bora na kuanza kutumika kwa siku za usoni. Ni project kubwa, ni project ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, akiwa anaendelea na ukaguzi hapa kunako dimba la Amani. Ndani ya dimba la Amani ambapo Mheshimiwa Rais anaingia sasa na kuangalia namna ambavyo uwanja huu umefikia na hatua iliyofikiwa kwa ajili ya kuanza kutumia siku za usoni. Yuko na mkandarasi pale akimuelekeza hatua iliyofikiwa na maendeleo ya uwanja huu wa Amani. Anaonyeshwa mazingira kama unavyotazama pia kupitia Mpenja TV, majukwaa yakiwa yamefanyiwa marekebisho tayari, taa zipo kwenye uwanja huu. Ni hatua chache imebakiwa kumalizika na uwanja huu kuwa kwenye hali salama na shwari kwa ajili ya matumizi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Hizi zote kwa ajili ya ufanyaji wa kazi tu, zote zitaondolewa, wataleta taa nyingine
Lambalar burada. Direkler aşağı 30 metre, 30 metre, 30 metre, 30 metre direklerimiz var.
na wataleta taa mpya ambazo zitakuwa mita 30, mita 30, mita 30 kwenda juu. Kwa hiyo zitakuwa ndo kaç metre bunlar?
Efendim?
Bunlar kaç metre soruyor?
Kaç? Bunlar şöyle 20, 22 metre. Ondan sonra bizimkiler kaç metre bizim lamba direkleri?
20
Pardon, 40 metreye gelecek.
40 metre, 40 metre.
40 metreye gelecek yeni bayrak direkleri. 1, 2 başkanım burada çok önemli bir şey var. Onu anlat başkanıma. Biz burada her girişe bir tane ekran koyduk. Burada bir tane ekranımız yok. Her girişe gördüğün her köşede 4'e ekran koyduk. Bütün her tarafta ekran olacak. Yani bütün oturanlar hem maçı hem golleri hem ekranları izleyecekler. Tek bir skorboard'a bakmayacaklar. 4 tane ekran var bu sahada. Onu bir anlat.
Uwanja utakuwa na screen kubwa ambazo zitakuwa nne, yani kwa duniani labda nafikiri ndio itakuwa labda hapa tu, kwa sababu hakuna uwanja ambao unakuwa na screen nne. Kwa hiyo hapa ataweka, kwa hiyo watu watakuwa wanaangalia tu kwa kutumia screen.
Bir tane burada, bir tane orada, bir tane orada, bir tane burada var.
Itakuwa moja hapa, ni sehemu nne.
Ve izleyen izleyiciler hepsi çok yakın golleri ve şeyleri görebilecekler. Yani bir yere bakmayacaklar. Herkes bu tarafa dönmeyecek. Biri buraya bakacak, biri oraya, biri herkes şey yapabilecek.
Kwa hiyo watakuwa na uwezo kwa watazamaji kuangalia zile, kwa mfano kama marudio ya goli au ni nini, wataangalia. Kila mtu atakuwa na uwezo wa kuangalia kwa
Ayrıca devlet törenleri için ve yani konserler falan da verilmek istediği zaman da orada da çok güzel krokiler yapılabilecek.
na wakati labda kufanyika sherehe za kitaifa au katika mambo ya concert, yani itakuwa watu wanafanya kwa kutumia hiyo.
Ayrıca Sayın Başkanım bütün stadın etrafında LED ekranlarımız var. Dönüyor. Bütün stadın komple tarafında. Hem reklam panoları hem de ışıklı videolar orada da dönecek. Bütün sahanın etrafında dönüyor içeride.
Na tayari wamejitayarisha kwa ajili ya matangazo ya uwanjani, yani kwa ajili ya kutoa matangazo, yani uwanja utakuwa unaingiza mapato vile vile kwa matangazo ya uwanjani kwa kutumia digital.
Evet, orada dönüyor. Böyle gidelim başkanım.
Alipofika Mheshimiwa Rais ni sehemu ambayo wanakaa waandishi wa habari jukwani kwa ajili ya kupata coverage nzuri ya mchezo ambao itakuwa inafanyika hapa, na mkandarasi anaeleza hapo namna ambavyo eneo hili litakavyowekwa kwa usasa na litawasaidia waandishi wa habari kwenye kufanya kazi zao vizuri pindi ambapo michezo itakuwa inachezwa hapa kwenye dimba la Amani Zanzibar. Akiwa anaeleza hapo mkandarasi vizuri na mheshimiwa akitikisa kichwa kuonyesha ishara ya kuelewa kile ambacho mkandarasi anamueleza. Ni juu kabisa ya uwanja hapa, ni moja ya majukwaa yaliokuwa juu kabisa, ni eneo ambalo unatazama mpira kwa utulivu kweli kweli, na mkandarasi analiweka sawa hili kutoa ufafanuzi yakinifu na kueleza kile ambacho kilikuwepo kwenye mchoro wa uwanja huu na kinafanyika hapa kunako dimba la Amani. Na hapo unapoona ndipo muonekano ulivyo chini ya uwanja huu, na ndio eneo ambalo waandishi watakuwa wanatizama mchezo kwa namna ambavyo utakuwa unachezwa, na muonekano ndio huu, na hili ndio dimba la Amani, na haya ndio marekebisho ambayo yanafanyika kwenye uwanja huu wa Amani hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Pale juu unapoona ambapo Mheshimiwa Rais anaonyeshwa ndio eneo ambalo watakuwa wanaketi watu maalum ikiwemo yeye kama atakuwa na ziara ya kuja kwenye dimba la Amani hapa kutizama michezo ambayo itakuwa inachezwa. Basi pale ndipo ambapo wageni rasmi watakuwa wanakaa na kutizama kile ambacho wanaweza kukifanya ama kutizama mchezo vizuri hapa kwenye dimba la Amani. Hii ni ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Anasema hii sehemu ilo hapa ni sehemu ambayo itakuwa ni kama kutafanyika sherehe za kitaifa, ni sehemu ya viongozi.
Hussein Ali Mwinyi. Na pale juu unapoona ndipo eneo ambalo sehemu ambayo viongozi wanakaa kama kutafanyika sherehe za kitaifa ama kutakuwa na wageni akiwepo yeye Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wake na watu wengine wakubwa ama watu maalum watakuwa na keti pale na kupata view nzuri ya dimba la Amani kutizama kile ambacho wanaweza kukifanya.
Kwa hiyo tutakuwa na Mheshimiwa Rais pamoja na wageni wake na viongozi wengine wote watakuwepo hapa. Kwa hiyo sehemu hii itaandaliwa kwa hiyo kwa ajili ya hiyo.
Mkandarasi anadadavua pale kwa weledi kweli kweli na kumuelewesha Mheshimiwa Rais na kumdadavulia kile ambacho wanakifanya hapa kunako dimba la Amani Zanzibar. Ukaguzi wake hapa kunako dimba la Amani, project ambayo inatengenezwa hapa visiwani Zanzibar, na mkandarasi akimuelekeza hapo kwa uzuri kweli kweli kile ambacho kinafanyika hapa kwenye dimba la Amani. Wasome.